Okay, naam, ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 17 mwezi ni wa 11, napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi chako pendwa cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni Novemba 17 mwaka 2024, hapa mezani naanza kukuletea lile gazeti lako la si jingine bali gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe. Nipashe ndio inatufungulia kurasa kabisa asubuhi hii ya leo mubashara kabisa, nalo katika habari kuu katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutupasha kwamba mwanga wa jamii hii kwamba katika maafa jengo la bomoka Kariakoo, watano wafariki, Samia waziri mkuu watoa kauli. Ni ipi taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe, ambapo hapo katika habari picha kama unavyoona au ni askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wakiwepo polisi na wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu na usalama na Wasamaria wema wakishiriki katika uokoaji baada ya jengo la ghorofa kuporomoka huko Kariakoo katika mtaa wa Mchikichi jijini Dar es Salaam. Okay, na kwenye ripoti maalumu utumikishaji wa watoto majumbani mfupa mgumu. Okay, naam. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba huyo ni Paul Labile Pogba, Juve wa marizana. Huko nako Dar es Salaam Young African yahamishia hasira kwa Al Hilal ya hapa italipa kisasi kufuatia machungu. Bila kusahau Mpanzu naye aongoza nguvu Simba Sports Club. Okay, hiyo ni Mpanzu. Naam. Habari Leo, gwiji la habari Jumapili hii ya leo, kwenye kurasa zake za mbele hapa habari kuu linatujuza kwamba wajane waomba nyumba yao ivunjwe ili mjukuu asiiuze. Ni wapi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 5, katika kurasa wa 5 gazeti lako hili la Habari Leo. Hapa nasema kwamba maafa Kariakoo, jengo la poromoka, mamia wajeruhiwa, wengine wahofiwa kufa. Samia agiza uokoaji ufanyike haraka, ufanisi na uchakavu na mizigo kuzidi vyatajwa sababu za awali. Okay, naam, mizigo na mizigo na uchakavu na mizigo imeweza kutajwa kuwa nao ni sababu za awali. Okay, naam, hapo katika habari picha kama unaona hao ni wafanyakazi pia wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiweza kumbeba kati ya mmoja wa majeruhi baada ya ghorofa kuporomoka katika mtaa wa Mchikichini Kariakoo, Dar es Salaam jana. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Mchengerwa asema uchaguzi ufuata sheria si huruma. Upinzani wakacha kugombea vijiji 5589 warejeshwa. Okay. Naam, Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Billnass ya mzawadia Nandi defender huko nako Stars ya ka patamu. Hao ni wachezaji hapo katika habari picha wa Taifa Stars wakishangilia bao lao la kwanza lililofungwa na Simon Msuva kwenye mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia ambao uwanja wa Martin katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mtana ingeweza kupigwa kule DRC, na jana Stars iliweza kushinda mabao 2-0. Okay. Hapa nao Resi Sidlemovic ID nidhamu mataji Yanga. Huko nako Msonda atuma salamu kocha mpya Dar es Salaam Young African. Okay, na Mzalendo ndo gazeti linalopo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutuza kwamba hii ni taharuki Kariakoo, ghorofa la poromoka, Rais Dr. Samia agiza kazi ya uokoaji ifanywe kwa juhudi zote. Watu 28 wajeruhiwa, mwingine afariki. Waziri mkuu ataka majengo yawe ya viwango. Okay, na mtafano pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili ambako waziri mkuu Kassim Majaliwa kitoka Kukagua hapo katika habari picha unapoona ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoka kukagua hali ya uokoaji katika jengo la ghorofa lililoporomoka katika mtaa wa Mchikichi jijini Dar es Salaam jana katika habari picha. Okay, naam, huyu ni Mchengerwa naye afunguka tuhuma za Chadema zinazohusu uchaguzi wa serikali za mitaa, asema hazina ukweli wowote. Okay, hivyo ni vyama vya upinzani vashindwa kusimamisha wagombea kwa asilimia 61 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, hivyo maeneo hayo wagombea wamekuwaje na imekuwaje? Tafano pia kiundani zaidi utaipata kwa kurasa wa 5. Ehe. Okay, naam. Mzalendo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nasema kama Ronaldo aibeba Ureno. Huyo ni star wa star, huyo ni star Cristiano Ronaldo juzi ameweza kuibeba timu yake ya taifa ya Ujerumani ya Ureno na kuipeleka hatua ya robo finali katika michuano ya ligi ya kimataifa baada ya kuifunga mabao mawili kufunga mabao mawili katika ushindi wa wao watano, ushindi wa 5-1 dhidi ya Polandi. Okay, tafano pia kiundani zaidi utapata ukurasa wa 22. Huko nako Yanga yaipigia hesabu kali Al Hilal. Okay, huko nako Pamba yageuzia kibao Simba Sports Club. Hapo kwa chini kama unavyoona, hiyo ni ratiba ya ligi ya mataifa Ulaya hii leo, ambapo ni England versus Ireland na Australia versus Slovakia na Norway versus Kazakhstan. Hii ni Kazakhstan na Israel versus Ubelgiji na Italy versus Ufaransa, ambao Italy na Ufaransa itapigwa saa 4:45. Na hii ya England versus Ireland itapigwa saa 2 kamili usiku. Okay. Naam. Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti la mezani lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele. Tukienda kule nyumba hapa inajuza kwamba Rais Samia atoa maelekezo maafa Kariakoo, auagiza uongozi wa mkoa, jeshi la polisi na jeshi la zima moto na uokoaji kufanikisha zoezi la uokoaji na tiba kwa majeruhi. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa sema kwamba wachimbaji wadogo wa madini Mbeya wamshukuru Rais Samia. Wamshukuru vipi? Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Naye Dr. Mpango ahidi fursa za uwekezaji sekta ya uchumi wa bluu Azerbaijan. Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba fuala za wakosha wanasiasa uchaguzi serikali za mitaa, rufani 5589 za wagombea zimekubaliwa. Taarifa nao pia utaipata katika kurasa wa 4. Naam, Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, Jumapili hii Novemba 17, 2024, Yanga ya ipa jina Dube Day mechi ya Al Hilal. Okay, Prince Dube akabidhiwa mikoba. Huku nako Fadlu mechi ya Pamba Jiji asema ni muhimu kushinda, bila kusahau deni la Gamondi kulipwa na Dar es Salaam Young African. Hapa sema kwamba Kagere naye atambia na rekodi zake hapa Tanzania Bongo. Naam, bila kusahau Geita Mtibwa nao wapania kurudi ligi kuu, nao matajiri wa Dar es Salaam Azam wanaramba ramba kutoka pande za Chamanzi jijini Dar es Salaam, yaendeleza kujifua yataka 4 Ebola. Okay, na Mwananchi Tanzania ndio gazeti linalopo mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa linaanza kutujuza kwamba hiyo ni sidi jengo kuporomoka, ni ghorofa iliua watu 5 na 42 kujeruhiwa, mafundi majeruhi wasimulia kilichotokea. Vikosi vya ulinzi na usalama vyaendelea na uokoaji, wataalamu wataja sababu majengo kuporomoka. Rais Samia atoa salamu na maelekezo zaidi. Taarifa hii utaipata katika kurasa wa 2 na wa 3. Okay, naam, huku nako CCM yaweka wagombea wote upinzani asilimia 38.
Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti na mezani lenye katika habari kuu, tukianza kulijumbua pale linasema kwamba huyo ni Nabi mtafurahi, ataja mambo matano kocha mpya Yanga Sports Club Ramovic atuma salamu Simba Sports Club. Hapo katika habari picha, huyo ni Nabi asema namjua Said Ramovic ni kocha kijana lakini falsafa ya soka lake limenivutia. Okay, huyo ni Nabi. Bila kusahau leo katika UEFA Nations League leo Jumapili ni Italy versus Ufaransa ambao mtanangi utapigwa saa 4:45 usiku katika viwanja vya San Siro. Okay, naam, hapa sema kocha Bravos ashtukia jambo kunako ole wenu. Morim awapiga mkwara mastaa Manchester United. Huyu ni kocha mpya wa Manchester United Mreno Ruben aweza kuwachimba mkwala mastaa wa Manchester United. Okay, naam, hayo ndo magazeti moja siku ya leo, siku ya Jumapili ikiwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mbashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.